Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-ajilla. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa ta'ala, sambamba na ziada za khairi kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo hii ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 Rabiul Thani mwaka 1447 Hijiria, sambamba na tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2025 miladia, yaum athulatha. Tumekutana hapa kuendeleza majalis za kitabu Ad-Da'u wad-Dawa cha Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Na nukta yetu ya leo ambayo tutaisoma unwani yake kwenye baadhi ya chapa ni irtibatul khairi washarri bil amal, ni kufungamana mafungamano baina ya khairi na shari kwa kutenda vitendo. Kwa maana Allah jalla waala kajalia khairi na shari imefungamana na asbab, achilia mbali qadari kwamba hii ndio imepita wazi wazi, kabla ya hizo asbabu ambazo mtu atazifanya ili iwe ni tiketi ama wasila wa kufikia hiyo kheri au shari. Kwa hiyo kuna mafungamano baina ya kheri na shari, kadhalika na suala zima la kutenda. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Kadhalika vile vile Allah alivyotaja kuhusu wazi wazi jambo mithili ya hili, mfano wa hili kwenye upande wa kufungamana baina ya shari na khairi kwenye matendo ambayo hutendwa. Allah akasema, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Hizi ayat ukizitazama zimetaja kuhusu khairi na shari, lakini viwili hivi vimefungamana na matendo. Kwenye baadhi ya chapa haya maneno ambayo tutayasoma yanakuwa ni kama mwendelezo wa yale yaliyotangulia nyuma, ila kuna baadhi ya chapa hii ni faslu ambayo ni mpya, irtibatu alkhairi washarri bil amal. Waqad rattaba Allahu subhanahu husul alkhairati fi dunya wal akhirah wa husul ash-shururi fi dunya wal akhirah fi kitabihi ala al-a'mal. Na Allah subhanahu wa ta'ala amepangilia Allah jalla waala kule kupatikana kwa khairi duniani na akhera na kupatikana kwa shari duniani na akhera kwenye kitabu chake Qur'ani juu ya matendo. Kayapangilia hayo juu ya matendo. Kadhalika vile vile tarattaba aljazau ala sharti wal ma'lulu ala al-illa wal musabbabu ala sababi. Imepandamana yale malipo juu ya sharti. Likipatikana sharti hili malipo haya hupatikana, na kadhalika na kile ambacho huwa ni chenye kutolewa sababu, Hiki bwana ni chenye kutolewa illa, pia kimepandamana juu ya ile illa yake yenyewe. Ikitokea hii illa ndiyo ma'lul atapatikana, kwa maana haiwezekani akapatikana aliyepigwa pasi na mpigaji, haiwezekani, kwa sababu kila lile ambalo hutendwa na likatendeka limepita kule kutendwa kwake, basi kuna aliyetenda. Kadhalika na kile kinachosababishwa Allah jalla waala kakipandamanisha juu ya sababu. Kuna vilivyokuwa vimewekwa hivi na vimepandamanishwa juu ya sababu. Sasa ikitokea vile vilivyokuwa ni vyenye kusababishwa vimepatikana, basi jua kumeshatangulia sababu yake. Kama ilivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kuingia motoni ama peponi, kuna sababu. Ikitokea kule kuingia motoni ama peponi kumetokea, kuna sababu ya huku kuingia kwenye moja ya makazi mawili haya imetangulia. Wa hadha fil Qur'ani yazidu ala alfi mawdi'in, na hili jambo hili kwenye Qur'ani limekuja kwenye sehemu nyingi sana, zaidi ya sehemu 1000, linazidi zaidi ya sehemu 1000. Ndio maana Sheikh akasema fataratan yurattibu aljazaa ala alhukmi alkauni wal amra alshar'iyya ala alwasfi almunasibi lahu. Kuna baadhi ya wakati Allah jalla waala hupandamanisha ile hukmu ya kiulimwengu, na pia kadhalika hupandamanisha yale maamrisho ya kisheria juu ya sifa iliyokuwa yanasibiana nayo. Na pia unaweza ukasema wal amri shar'i, kwa maana kupandamanisha malipo juu ya lile amrisho la sheria juu ya sifa ambayo wanasibiana nayo pia hivyo. Na hii ya pili hii wal amri shar'i hii ni alyaq zaidi kwenye hilo, ukaatfia kwenye ala al-hukmi al-kauni wal amri shar'i ala al-wasfi al-munasib lahu. Hivyo kaqaulihi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma atau amma nuhu anhu, pindi pale ambapo wao walipochupa mipaka kwa kuyatenda yale ambayo wamekatazwa kwayo mambo hayo, qulna lahum, tulisema kuwaambia wao, kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani, kuweni nyani walengedere. Khasiin ay dhalilin, hali ya kuwa madhalili, nyani waliokuwa madhalili. Kadhalika vile vile Allah aliposema wa qawlihi falamma asafuna. Hebu angalia namna Allah jalla waala alipopandamanisha lile jambo la kufanya wao na kuwaambia wawengedere na jambo la kuasi na wakachupa mipaka kwenye walioamrishwa. Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum, pindi, kwa maana lilipotokea hili lililosababishwa ile sababu ikawa ishatokea na baada ya hapo yakatokea malipo. Kwa hiyo kule kuchupa kwa mipaka kwenye yale ambayo wamekatazwa ndio sababu ya sisi kuambiwa wengedere. Kadhalika vile vile Allah aliposema kuhusu watu wa Firaun, hao wa nyuma hao wale ni ashabu sabti, wale Banu Israili, ashabu sabti wale, na kisa chao kimetajwa kwenye Qur'ani kwenye sehemu mbalimbali kama vile suratul A'raf, kadhalika suratul Baqara limetaja tukio lao hawa. Na kuhusu watu wa Firaun, falamma asafuna, na hiyo sura iliyotangulia ni suratul A'raf, hii inayokuja ni Az-Zukhruf. Falamma asafuna ay falamma aghdabuna, Pindi walipotuchukiza, asafuna ay aghdabuna, pindi walipotuchukiza, intaqamna minhum, tuliwaangamiza wao. Angalia Allah alipojalia kule kuangamizwa wao ni malipo ya kule kutenda jambo la nini, la kumchukiza Allah jalla waala. Na kadhalika vile vile Allah aliposema kwenye suratul Maida, wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba, na mwizi wa kiume na wa kike, na mwizi wa kiume kadhalika na wa kike, hao faqta'u aydiyahuma, kateni viganja vyao viwili, si mikono kata mtu mkono mzima, viganja tena kwenye ile sehemu ya mifsalul kaffi hile, jazaan bima kasaba. Mahallu shahidi, angalia hapa Allah alivyosema, hali ya kuwa ni malipo juu ya yale ambayo wao wameyatenda. Nakalan, na hii nakalan ay adhaban, nakalan min Allah ay adhaban min Allah. Kwa kwenye baadhi ya chapa haijakuja tamko nakalan, hii aya haikuendelea mbele. Na kadhalika vile vile Allah alipotaja kuhusu sifa za wengi katika watu wema, angalia alipotaja ndani ya suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati, hakika ya waislamu wa kiume na waislamu wa kike, wal mu'minina wal mu'minati, na waumini wa kiume na waumini wa kike, walqanitina walqanitat, na wale wenye kumtii Allah wa kiume na wenye kumtii Allah wa kike, wasadiqina wasadiqat, na wale waliokuwa wa kweli wa kiume na wale waliokuwa wa kweli wa kike, wasabirina wasabirat, na wale wenye kusubiri wa kiume na wenye kusubiri wa kike, walkhashiina walkhashiat, na wale wenye kunyenyekea wa kiume na wenye kunyenyekea wa kike, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wale wenye kutoa sadaka wa kiume na wenye kutoa sadaka wa kike, wasaimina wasaimat, na wale wenye kufunga wa kiume na wenye kufunga wa kike, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wale wenye kuhifadhi tupu zao wa kiume na wenye kuhifadhi tupu zao wa kike, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah kwa wingi na katika wanaume na wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanawake. Angalia Allah alivyotaja sifa zao, na kila jina moja lina sifa, hiyo sifa ambayo ni kitendo ambacho chamaanishwa na hiyo sifa yenyewe. A'adda Allahu lahum, Allah amewaandalia wao maghfiratan wa ajran adhima, msamaha kadhalika na malipo yaliyokuwa makubwa. Allah akawaandalia hayo. Kwa maana huu msamaha ni malipo yale ambayo wame nini, wamesifikana nayo kwenye vitendo walivyokuwa wakivitenda. Na Sheikh anasema wa hadha kathirun jidda, na mifano hii ipo mingi sana, yani ayati zilizokuja na maana na mfumo kama huu ndani ya Qur'an ni nyingi sana. Na kadhalika vile vile asema wataratan yurattibuhu alayhi bisighati sharti wal jazai, na kadhalika vile vile upandamanisha Allah subhanahu wa ta'ala, upandamanisha Allah subhanahu wa ta'ala kupatikana hizo kheri au shari juu ya sigha ya kisharti na ya kimalipo. Kheri kwa maana hii kheri hii ni malipo ya hili na shari hii ni malipo ya hili. Kaqaulihi, kama Allah aliposema in tattaqullaha, enyi mlioamini. Aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, endapo mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sharti hiyo, in shartiya. Kitazama Hiyo in ni shartiya ambayo tajzimu fi'laini wa tufidu anna husula alfi'li alawwali shartun fi husuli alfi'li athani. Kwa hiyo in tattaqullaha yaj'al, angalia mahallu shahid, endapo mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakujalieni. Hii ni jawabu sharti wa jazauhu, jawabu sharti wa jazauhu. Endapo mtamcha Allah, Allah atakujalieni hivi. Yaj'al lakum furqana, atakujalieni nyinyi kipambanuzi ambacho anasema ulama baina ya kupambanua baina ya batil na haki, Allah atakujalieni hilo. Kadhalika wayukaffir ankum sayiatikum, na atakusameheni nyinyi madhambi yenu, atakusameheni madhambi yenu, maana atayafuta madhambi, atakufutieni madhambi yenu, wayaghfir lakum, na atakusameheni. Lakini hayo ni malipo ya nini? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa kumekuja kheri, lakini kwa tamko na kwa sigha ya jaza, malipo. Kadhalika wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakah fa ikhwanukum fi ddin, endapo watatubia na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi hao ni ndugu zenu nyinyi katika dini, kwa maana ndugu zenu kiimani. Lakini angalieni kule kutoa kwao zaka, kuswali kwao, na vyote vikatanguliwa na tauba, ndiyo sababu ya kuwa nini? Ya kuwa ndugu zetu katika dini. Kwa hapa kumekuja juu ya sharti fulani vile vile kama aya iliyotangulia. Na kadhalika Allah alivyosema wa alla istaqamu ala tariqa, na lau kama wangelisimama sawasawa juu ya njia, kwa maana wangelisimama sawasawa kwenye yale ambao wameamrishwa wakatenda na waliokatazwa wakakatazika, la asqainahum ma'an ghadaqa, wallahi tungeliwanyeshelezea maji wao, kwa maana mvua, tungeliwanyesheleza wao maji yaliyokuwa mazuri, ghadaqan ay tayyiban jamilan hanian, kwa mazuri, kwa kule kunini kutulizana kwao wao katika usawa. Ukiangalia yote haya ni malipo ya jambo fulani, yani likitokea hili, hili nalo hutokea. Na ndio maana akasema hapa wanadhairuhu, na zile zenye kufanana na mafuhumu kama hii katika ayati mbalimbali. Kataja hapo suratul Al-A'raf aya ya 166, suratu Az-Zukhruf aya 55, suratul Maida aya 38, suratul Ahzab aya 35, na suratul Anfal aya ya 29, na suratul Tauba aya ya 11, na suratul Jinni aya ya 16. Na hapo kumekuja kwa sigha ya malipo. Wataratan yati bilami ta'lili. Na sometimes angalia Allah anavyotaja hapa, yanakuja malipo kwenye sentensi fulani, lakini yakiwa yamefungamana hayo malipo kwenye hicho kitendo kilichotajiwa malipo kwa lamu ta'lili, lamu ya kutolea sababu. Kwa maana haya malipo ya sababu yake ni hii yaliyotokea. Angalia Allah anavyotaja ndani ya Qur'ani, liyadabbaru ayatihi. Aya imeanza kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Hii Qur'ani hii ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe Muhammad, tena mubarakun, hali ya kuwa hichi kitabu hiki kina kheri nyingi, kina kheri nyingi. Lakini angalia, liyadabbaru, ili wapate kuzingatia ayatihi, aya zake. Liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na Allah anasema na ili wapate kukumbuka, wapate kukumbuka na kupata ibra na idha wale wenye akili. Hapa kataja lakini kwa lamu ta'lil. Kadhalika vile vile Allah kama alivyosema wa qaulihi ta'ala, angalia Litakunu shuhadaa ala nnas, kwa maana kila kitu kakifungamanisha na nini? Sababu. Aya imeanza hiyo ni suratul Baqara, al-Sad iliyotangulia aya 29, na hii sura ambayo tunaisoma hapa ni Baqara, na imeanza Allah jalla waala anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi kuwa ni umma wakati na kati, lakini lengo la kukujalieni hivi litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe nyinyi ni mashahidi kwa watu. Na hapa wanasema ulama kule kuwa mashahidi juu ya watu itatokea jambo yaumul qiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuhudiliwa na masahaba kuwakafikisha kwenye siku ya Arafa aliposema hal ballaghtu, wakamjibu masahaba naam, umefikisha. Yeye aliuliza nimefikisha. Sasa kuna wale mitume ambao wao hawakupata kushuhudiliwa na yoyote juu ya kule kufikisha kwao. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuja kuwatolea ushahidi wao, kwa sababu naam, huyu alifikisha. Tumesoma ndani ya Qur'ani kwamba alifikisha akapingwa, zile akhbari ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani kuhusu wao. Kadhalika wataratan yati biadati kai allati litalil, na pia vile vile huja kwa kitendea kazi ambacho ni kai, ambacho nacho pia ni kwa ajili ya kutolea sababu kama ilivyokuwa lamu ta'lil. Na kadhalika pia katika kazi zake vitendea kazi hivi hunasibisha fi'lu mudhari, hunasibisha alfi'lu mudhari kay la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum. Allah alivyotaja kuhusu ile mali ile ya fai, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakini wa bani sabil, akataja wale ambao wapasa kupewa ile mali ya fai ile, ili isije ikawa hiyo mali ni yenye kuzunguka baina ya matajiri katika nyinyi. Ndio maana wakataja wenye kupasa kupewa hiyo mali. Kwa kila kitu Allah kakitajia natija yake, lakini hiyo natija kataja sababu ya kutokea. Wataratan yati bibai sababiyya, na kuna wakati huja kwa be au hii ba hii huja kwa hali ya nini? Ya kutolea sababu nayo kadhalika. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah mtukufu aliposema ndani ya Qur'ani, dhalika bima qaddamat aydikum, malipo hayo ni kwa sababu ya vile vilivyotangulizwa na mikono yenu. Kwa maana vile mlivyovitanguliza nyinyi kupitia mikono yenu ndiyo imekuwa sababu ya malipo fulani. Na kadhalika vile vile Sheikh akaendelea kusema wa qaulihi, na kauli yake, bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya vile mlivyokuwa nyinyi mkitenda duniani. Kwa maana ni malipo ama ya kheri au ya shari, ila kwa sababu ya kile mlichokuwa mmekitenda kikawa ni chenye kupelekea natija hii. Wa qawlihi bima kuntum taksibun, kwa sababu ya vile mlivyokuwa duniani mkichuma. Kuna vitu mlikuwa ni vya shari na mnavichuma. Na kadhalika vile vile wa qawlihi dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah. Allah baada ya kutaja malipo ya yao Banu Israil, kisha akasema hilo ni kwa sababu ya kule kuwa kwa wao walikuwa wakimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu akitajia sababu Allah jalla waala, kama ni malipo ya kheri au ni malipo ya shari, kwa sababu fulani iliyotangulia ambayo hii ndiyo imesababisha kutokea hiyo kheri ya mashari, jazaan alayhi. Kadhalika wataratan yati bilmaf'uli liajlihi dhahiran au mahdhufa, anasema na kuna wakati Allah huleta kwa sigha ya kule kuwa kuna maf'ulu liajlihi, maf'ulu liajlihi. Kadhalika ima kuwa kwake ni dhahir au ni mahdhuf, wazi ama kafutwa.
Kaqaulihi ta'ala, kama Allah alivyosema kwenye Qur'ani, farajulun wa imra'atani mimman tardawna minash shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Angalieni kila kitu Allah alivyokipangilia natija. Kwenye upande wa masala ya ushahidi, asipopatikana kwa maana asipopatikana wanaume wawili, watu wawili, basi wapatikane mwanaume mmoja na wanawake wawili. Kwa maana hawa wanawake wawili hawa ni niaba yule mwanamke ya yule mwanaume mmoja. Wale wanawake wawili ni niabatan anir rajulaini alladhaini lam yujada, wale wanaume wawili ambao wao hawakupatikana katika wale ambao mnawaridhia katika mashahidi, ili hao wanawake wawili yao antadilla ihdahuma, amkumbushe, kwa maana endapo akisahau mmoja wao, antadilla ihdahuma, endapo akisahau mmoja wao, itokee ni sababu, iwe ni sababu, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, iwe ni sababu ya kumkumbusha mmoja wao mwingine, sababu akili zao wale si naqisatul aqli wa din, mmoja akisahau akumbushwe na mwingine. Kadhalika qaulihi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, ili msije mkasema siku ya kiyama kwamba sisi tulikuwa na hili tumeghafilika nalo, kwa nimelifanya hili ili isije ikawa hivi. Vyote kapandamanisha Allah jalla waala kuhusu sababu. Kadhalika an taqulu innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, ili msije mkasema na mkahofia na hofia mimi msije mkaja mkasema na lachelewa hili na kulichukia, kwamba msije mkasema kwamba kumeteremshwa kitabu juu ya makundi mawili kabla yetu sisi, kwa maana ai karahata an taqulu, kwa kule kuchukia msije mkasema hivyo siku ya kiyama. Kadhalika wataratan yati bifai sababiyya, na kuna wakati huja ayo malipo ambayo yametajwa kwa ba au bifai sababia, kwa faa ya kutolea sababu, yani hiyo adhabu ama hayo malipo yana sababu fulani. Allah aliposema kwenye Qur'ani, fakadhabuhu fa'aqaruha, wakamkadhibisha Salih, kisha yule ngamia yule fa'aqaruha, wakamchinja. Sasa ukiangalia uweze ukahukumia hiyo faa hiyo ni sababia. Fadamdama alaihim, ikawa ni sababu ya kuwaangamiza juu yao rabbuhum, mola wao, bidhambihim, kwa sababu ya ile dhambi yao. Fasawaha, hiyo hawa wametafutia na ulama dhamiri rudi kwenye nini? Wapo waliosema kwamba hii yarudi kwenye ile ardhi yao Allah akaifanya sawa sawa baada yao kuangamizwa, na wapo waliosema kwamba yarejea kwenye ile adhabu, Allah akaifanya sawa adhabu. Kwa yote haya natija ya kule kukadhibisha kwao mtume wa Salih, na wakamchinja ule ngamia, na walimtaka atoke kwenye pango, kwenye nini, kwenye pango, na akatoka kama alivyojitia usogora wao, vile vile ikatokea tena awe mjamzito azae hapo hapo tumuone. Kulikuwa kuna watu wamepinda huko nyuma huko, unaweza ukajiona kama huna akili, ila kuna watu walikuwa hawana akili zaidi yako. Kwa mfano, tukutolea mfano sura zilizokuja katika suratu zile ayat zilizokuja ndani ya suratu Isra, aya zile tazama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja pale kwamba sisi hatutokuamini wewe, hatutokuamini wewe mpaka uwe na nyumba ya dhahabu, uwe na mamali na kadhalika, na hatutokuamini mpaka upande mbinguni, yani mpaka upande mbinguni. Na ukipanda, angalia, sisi hatutokuamini wewe mpaka upande mbinguni.
Kadhalika hivyo ukipanda.